Tupo msibani kwa Charming Charles, kijana ambaye alikuwa akifanya kazi ya utiktoka, lakini pia alikuwa ni mwigizaji, na tupo na Baila ambaye ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya nayo kazi pamoja kwenye Best Friend ya Clam Vevo. Blaza, mambo vipi?
Salama salama.
Pole sana na msiba.
Asante sana.
Okay, sawa. Wewe kama Baila lakini pia ni mwigizaji, unamfahamu vipi Charming Charles?
Chami namfahamu kama msanii kwanza, msanii mwenzetu. Pia namfahamu kama mtu fulani hivi ambaye alikuwa anapenda sana kufanya kazi. Yaani muda mwingi sana alikuwa anawaza kuhusu kazi. Yeah.
Alikuwa anapenda sana kufanya kazi, alikuwa anawaza kuhusu kazi. Hiyo kwako ilikuwa inakupa picha gani? Kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo na hadi siku ya leo hatupo naye tena, ni nguvu kazi ya taifa ambaye tumeipoteza.
Alikuwa anatupa motisha wasanii wenzake na ni mtu ambaye alikuwa anajitoa sana kwenye kazi. Yaani kitu chochote kile kikiwa kama kinapelea au kina ugumu, basi yeye atatoa mawazo aina yoyote au atalishughulikia hilo swala ili liwe lifanikiwe, yani kazi ifanikishe au kazi iishe. Alikuwa mtu wa hivyo.
Miongoni mwa watu ambao umefanya nayo kazi kwenye ile tamthilia ya Best Friend ya Clam Vevo, kiwango chake ulikuwa unakionaje na unahisi tumepoteza nguvu kiasi gani, au kitu gani ambacho unaona kwamba alikuwa anaelekea sehemu fulani, huenda angekuwa na jina kubwa kama ambavyo watu wengine ambavyo wanayo?
Kwanza siku ambao anashuti mimi nilikuwa na sehemu nyingine na shuti, kwa sababu mimi nilivyo shuti zile za jela, siku ya pili yake Clam ndo akaenda kushoot naye, kwa hiyo mimi sikuwepo. Lakini alivyo shoot naye jioni mimi nikakutana na Clam, sawa. Akaniambia da, kuna jamaa yule wa TikTok, Clam alikuwa jina lake hajali nani, yani jina lake nani nani kidogo. Nikamuuliza nani? Yule wako Steve Mweusi. Nikamwambia nani? Chami. Akaniambia Chami. Nikamwambia jamaa anajua sana. Nikamwambia da, mwanangu kashika tu script hivi, yani kaangalia tu hivi kidogo. Kaua. Kwa hiyo da, yani mwanangu anajua yule. Maana Clam ni mtu ambaye anapenda sana watu wanaojua kuigiza. Kwa hiyo akawa amependezwa naye. Yeah. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo akawa amemweka kwenye mafikirio. Nikamwambia da, hapa ni hapa da. Ananiumiza kichwa hapa, kazi nyingine hapa lazima nimuite. Yaani yuko chapu. Hapa na spirit na kazi. Nikamwambia yani yule jamaa ndivyo alivyo. Wala haigizi katika maisha. Yaani yuko hivyo.
Alikuwa ni content creator wa TikTok na kuna baadhi ya maudhui ambayo ilikuwa yanaleta ukakasi kidogo sana na vifo. Wewe kama mwana sanaa lakini pia ni msanii pia, unaizungumziaje content zake? Unahisi zilikuwa zinalenga sana huzuni kwa asilimia kubwa? Kitu gani ambacho kinakujengea picha na ukimtizama yeye kama yeye?
Katika imani yangu mimi hakuna anayefahamu kesho. Yeye alikuwa anafanya vile, hatuwezi kusema eti alijua kifo chake, hapana. Yeye alikuwa anafanya vile ni kama tu kubeba ujumbe kufikisha kwa jamii. Sawa. Kwa hiyo na hiyo ipo sometimes, hata mimi mwenyewe nishawahi kushoot kunijeneza nimekufa. Kwa hiyo tusibebe hivyo, ni kazi tu kama kazi zingine. Kwa hiyo hata hakuwa anajitabiria.
Wanasema kwamba huenda alikiona kifo, labda alikuwa anaota kwamba huenda siku moja atakuwa hayupo, kama ambavyo siku zote tunaamini kwamba sisi sote lazima tutaenda huko ambako wenzetu wanatangulia. Unapomuona Charming, uliona kama kuna kitu fulani labda huenda labda alikuwa na kitu ambacho amekificha moyoni au kinamsumbua, kwa sababu umekaa naye na umemwona kwa muda mfupi?
Hapana. Hapana. Nafikiri zile kazi alikuwa anafanya tu. Lakini sio kwamba eti alikuwa anahisi labda sijui moyoni mwake, ila hakuwahi kutuambia hilo swala. Yaani hakuwahi kusema bwana mimi hivi na hivi, hamna. Ni mtu tu ambaye alikuwa anawaza tu kutukumbusha, tunajua kifo ni ibada. Yaani kama hivi amefariki mwenzetu, tumeshtuka, tunajua na sisi mbele yake nyuma yetu. Ya, kwa hiyo tujiandae katika hayo mazingira kwamba siku yoyote na muda yoyote tunafariki. Ya, kwa hiyo na yeye alikuwa anafikisha hivyo ujumbe kwamba sisi wanadamu tunatakiwa tutambue muda wowote na saa yoyote tunafanya tunafariki. Ya.
Kifo chake unahisi kimekuuma kiasi gani, kwa sababu ushafanya naye kazi lakini pia kama msanii mwenzako?
Imeniuma sana kwa sababu kwanza ni kijana mdogo sana. Ya, yani likalika letu miaka 20 20. Ya, kwa hiyo inaumiza kuona kijana nguvu kazi ametoweka. Kidogo inashtua.
Nadhani umetembelea sana kwenye ukurasa wake wa TikTok mara nyingi. Kuna clip moja ambayo alikuwa anazungumzia kwamba alikuwa yupo na rafiki yake ambaye walizungumzia kuhusiana na msiba.
Ambapo alisema alikuwa na mamake wanaenda sehemu fulani, lakini pia baada ya kwenda akakuta nyumba ina msiba, watu wamejaa wanalia, na mamake akamwomba kwanza kidogo, nisubiri niende nikaangalia, labda sio vizuri kupita pasipokuwa kuwaaga au ndugu zetu hao ambao wanalia. Baada ya kurudi mamake ikaonekana kwamba hali yake ilibadilika, na akasema kwamba mwanangu, msiba ule umeniuma kwa sababu kijana mdogo sana amefariki, lakini pia amemwacha mamake na mamake anamzika kijana pasipo kijana kumzika mamake. Hii ina tafsiri gani kwenye msiba wa kwake, ambapo unahisi mamake atakuwa anapitia kiasi gani mauchungu ambayo tayari alishatabiri kijana wake?
Kusema kutabiri hapo sijui, ndio maana nasema sijui, yani sijui yeye, sijui labda alikuwa anaoteshwa, eti sijui, yani mimi nasema tu labda katika kufikisha tu ujumbe, kwa sababu kidogo inachukua katika nafasi yake, yani inaumiza kwamba hivyo alikuwa, ukioanisha na majibu yanakuja hivyo, lakini sivyo ndivyo. Yani yeye alikuwa anafanya tu kazi kama watu wengine wanaofanya kazi. Naweza nikashuti labda nimekufa hivyo, yani hivyo hivyo, lakini na isitokee hivyo. Kwa hiyo kutokana na yeye anafanya hizo kazi za sanaa na amefanya na hicho kitu na imeshatokea hivi, ni mipango ya Mungu. Yeah.
Okay, sawa. Tupe neno moja bwana kwa wale ambao wanakutizama, lakini pia upo msibani wewe kama msanii, na kuna baadhi ya watu wanaendelea kusogea sehemu ya tukio. Tunamzika leo Charming, ni kijana mdogo, lakini pia ni nguvu kazi ya taifa.
Neno ni tuelewe tu kwamba leo tupo duniani, kesho tunakufa. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, tuyafanye mema hapa duniani, kutoa sadaka, kusali sana kama kuswali, ili tuwe karibu na Mungu, kwa sababu hakuna anayejua kesho.
Shukuru sana kwa time.
Asante sana.
Pole sana.
Asante sana.
Sawa. Nataka tufanye.
Alihitimu elimu ya msingi mwaka 2011 katika shule ya Yombo Vituka na baadaye alihitimu elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Temeke mwaka 2016. Mwaka 2017 alipata elimu ya ngazi ya chuo katika taaluma au fani ya sanaa ya habari katika chuo cha Data Star. Kazi. Marehemu katika uhai wake alijihusisha na kazi za fani ya sanaa na teknolojia ya habari kwa kujishirikisha na makampuni au taasisi binafsi mbalimbali zikiwemo RICC Media, Rai TV, akiwa kama online presenting editor na pia videographer na vile vile actor. Kufariki. Marehemu alipatwa na mshtuko ghafla usiku wa kuamkia tarehe 18 2023 eneo la airport alipokuwa anaishi. Baada ya mshtuko alipoteza fahamu na kukimbizwa hospitali ya Amana, ambapo madaktari walithibitisha kifo chake. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.